Our theme is giving the best, the second part of it. Giving the best to God, as sehemu ya pili. And our theme scripture today is Proverbs chapter number 3 and verse 9, which says, kitabu cha Proverbs, it says this: honor the Lord with your capital and sufficiency from righteous labors, and with the first fruits of all your income. It is given also in the book of Deuteronomy chapter number 26 verse 2, the book of Malachi chapter number 3 and verse 10, and also the book of Luke chapter number 14 and verse 13 and verse 14. Those are reference scriptures. How I pray utusaidie kwa nakala nyingine pia tuweze kuona inasema namna gani. Kuna mahali ambapo inasema ya kwamba we honor the Lord our God with all our honor the Lord with our wealth, with the first of your crops. Jina la Bwana lipewe sifa. Read verse, give us verse 10 of it. I will see how it is winding up. Okay. Honor the Lord. Tupatie tu hiyo yenye kwanza hiyo, kuna hiyo version umeweka hapo imekuwa pia mzuri sana. Honor the Lord with your possessions and with the first produce of your entire harvest. Let me talk about something about that. Hollyman's, that is a Holman's Christian Standard Version. The Bible says, honor the Lord with your possessions. Huh? Vitu ambavyo, when you talk about possessions, is the things you possess. Vitu ambavyo unamiliki. Muheshimu. Kuona ni kuheshimu. Jina la Bwana lipewe sifa. And now when the Bible says honor the Lord with your possessions, inamaanisha ya kwamba wewe mwenyewe unajimiliki. You honor the Lord with yourself. Praise the name of the living God. Uko na simu ya kiganjani, honor the Lord with that phone. Heshimu Mungu na ile simu. Bwana Yesu asifiwe. There is a time I've talked about how you use your phone. Unaitumia namna gani? Are you honoring God with that phone? Bwana asifiwe. Unapata tu mtu ambaye anaingia kanisani na anahubiriwa na Reverend Avudiko, alafu unapata ako kule sokoni, ameulizwa uko wapi? Tuliambiwa na tunakutana pale mjini, uko mko mahali, anasema mimi ndio huyo hapa, na ako hata ndiye anaamka. Praise the name of the living God. Unapata yani unatumia simu yako, you are possessing that phone, but unadanganya. Are you honoring God? Am I talking to somebody? Bwana Yesu asifiwe. Many of us, even I'm afraid to say this, even pastors have gone ahead to lie during using their phones. Are you honoring God? Praise the name of the living God. Hallelujah. How are you using your body? Are you using it to honor God? Honor the Lord your God with your possession. Your body is your possession. You possess it. How are you using it? Are you honoring God? Are we together? Praise the name of the living God. When you honor God with your possessions, uko na vitu pale, TV yako, ni vitu gani ambavyo unaweka, sessions zipi ambazo unaziweka? You can command. Praise the name of the living God. I have a television set, but my children knows where to watch and what not to watch because they know kuna mipaka. Hatuwezi weka tu kwa sababu ni kipindi. Hallelujah. Are you honoring God with your television of yours? Are you honoring God? Jina la Bwana lipewe sifa. Honor the Lord your God with your possession. Honor the Lord your God na ule mfanyikazi wako. Wengine tumewacha wafanyikazi, umewatuma, tumewapatia majukumu, tumewaambia endeni shamba nini na kulipa mshahara, na umekuja. Are you honoring God? Bwana Yesu asifiwe. Honoring God with your possession. Jina la Bwana lipewe sifa. Uko na gari, ndio una hiyo gari Mungu amekupatia, unaitumia, ni yako, lakini unachukua hiyo gari mnaenda nayo, mnaenda mahali fulani, mnajificha, pasta hayuko. Mapendwa, ninakuja nikwambie siku ya leo, maandiko yamesema honor the Lord your God with what you possess. Praise the name of the living God. Unatumia aje hiyo gari? Hilo gari linakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Wapendwa kanisa, ni vizuri kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu sio kuja tu kanisani, hapana. Kuja kanisani Jumapili haitoshi, lakini kile ambacho unafanya wakati pasta hayuko, kile kitu ambacho unafanya wakati hakuna mtu ambaye anakujua karibu na wewe. Praise the name of the living God. Kile ambacho unafanya wakati kiongozi dikon hayuko, karani hayuko, mzee kanisa hayuko, kitu ambacho unafanya na wewe mwenyewe. Sijui kama ninawasiliana na mtu. Praise the name of the living God. How are you honoring God with what you possess? Nyumba yako inatumika namna gani? Bwana Yesu asifiwe. I remember kuna vijana wako na nyumba, unapata even si tuko hapa na students, unapata ako na nyumba, amekombolewa nyumba na wazazi wake, lakini unapata student ameombwa na rafiki yake, anamwambia jamani, hey, si uniokolee hii weekend, niko na kamtu nikalete kwa nyumba yako. Are you honoring God? Praise the name of the living God. Unatumia aje hiyo nyumba? Jina la Bwana lipewe sifa. Unatumia namna gani? You are possessing it, yes, lakini mpendwa, how are you using it? Honor the Lord your God with what you possess. Si kama ninawasiliana na mtu. I know it may be bitter to you. It may not augur well with you. But this is what the Lord wanted you to hear. How are you using it? Praise the name of the living God. Everything that you have. The Bible says that we need to glorify God. Lazima tumtukuze Mungu na vyote tulivyo navyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafsi yangu msifu Bwana na vyote vilivyo ndani mwangu. Praise the name of the living God. Sio nafsi tu, lakini kila kitu. Pumzi kamsifu Bwana. Mikono tunapoinua zinamsifu. Mikono hizi ni mikono za heshima mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba laiti mngeniondolea, maana mikono hiyo mingine imemwaga damu ya wanadamu isiyokuwa na hatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio kama ninawasiliana na mtu. Praise the name of the living God. May God help us that we may honor God with our possession. And the Bible continues to say, with the first produce of our entire harvest. So as we were talking about giving and bringing in the sheaves, kulete mavuno katika nyumba ya Bwana, maybe somebody would have said, ama mtu alikuja akitarajia pastor anaenda kufocus kwa mahindi. Wapendwa, maandiko yamesema with all your wealth, with all your possession, honor God. Jina la Bwana lipewe sifa. Heshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote ambavyo unavimiliki. That is our theme scripture today. What are your possessions? Mtu amesema ndio, pastor, I don't have a farm, but you have wealth. Wakati unapata mshahara unasema wacha niende kujirudishia mwili, kupigia mwili pole, si ndio? Unaenda kupigia mwili pole. Mungu ambaye alikusaidia, Mungu ambaye alikuongoza ukapata ile kazi, umemsahau. The Bible says honor the Lord your God. Biashara ambayo unafanya wamekuletea wateja. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ndiye alisaidia. How are you honoring him with that business of yours? Praise the name of the living God. Yes, we can give excuses. Let us continue. Praise the name of the living God. Now, there are things we need to consider even as we are giving the best to God. The things we need to consider and remember as we give. Number one, what we need to consider, it is God who gives us blessing of what we harvest. Deuteronomy chapter number 26, verse 12. It is God who gives us the blessings. The Bible says this: when you have finished paying all the tenth of your produce in the third year, the year of the tenth, you are to give it to the Levites, the foreigner and the fatherless and the widow, so that they may eat in your towns and be satisfied. Bwana abariki andiko. Now, mtu naye labda uulizie pastor, sasa hii ninatoa kiwango gani? The Bible has told us you give a tenth of your produce. Na nikasema the other time, umevuna gunia 10 unalete ngapi? Moja. Umevuna gunia 20 unalete ngapi? Simple arithmetic.
A tenth of your produce. Praise the name of the living God. Now, that is what we are supposed to do. Jina la Bwana lipewe sifa. So, and we need to remember this. Kuna kitu najaribu kutafuta pale apart from that scripture. Kwa haraka sana niruhusu niweze kuangalia in the name of Jesus Christ as we look into it. Mungu atusaidie sana ya kwamba even as we give, tumeona ya kwamba we need to give a tenth and then nifungulie another thing, number 2. Hebu tupatie number 2. Number 2, he is the one that sends the rains. Ni Mungu ambaye anatumana mvua. Jina la Bwana lipewe sifa. First Kings chapter number 17 verse 14, tuangalie Biblia inasema namna gani. Yeye ndiye anayetumana mvua. Yeye ndiye ambaye anatumana mvua, maana bila yeye hatuwezi. For this is what the Lord God of Israel says, the flour jar will not become empty and the oil jug will not run dry until the day the Lord sends rain on the surface of the land. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu ndiye anayetumana mvua. Na hapa ni mahali ambapo kuna yule mwanamke mjane. If you read that whole story, ni mwanamke ambaye alikuwa Elijah amemtembelea na akamwambia kwamba jamani, niandalie chakula angani kule nitengenezee. Na Elijah akamwambia, huyo mwanamke akamwambia, nimesalisha tu unga kidogo na mafuta nile nikafe na mtoto wangu. Lakini Elijah akamwambia, hapana, hebu niandalie mimi kwanza, maana Mungu mwenye kuahidi anasema ya kwamba kopo lako la unga halitatindika. Praise the name of the living God. Hadi atakapotumana mvua. Brethren, let me tell you, some of us have gone even to agricultural agronomists, wanaitwa agronomists, wale ambao ni wataalamu wa mashamba, na tumewauliza ni mbegu gani tutatumia, ni mbolea ipi tutatumia. Wengine tumeenda mpaka tumekuwa commercial workers ama agriculturalists. Tumekuwa wale ambao ni watu ambao ni wa kisasa, mpaka tunachukua soil sample tupime tuone mahindi yetu yatafanya namna gani ama vizuri vipi tukitumia mbolea ipi. Praise the name of the living God. Lakini mpendwa, nataka nikuambie, unaweza enda kwa agronomist, unaweza enda kwa wale wote ambao ni wataalam, lakini kama Mungu hajaruhusu, brethren, unaweza toka nini? Sijui kama ninawasiliana na mtu. Maana kuna watu ambao wanaweza, mtu amejipanga, ameweka mbolea, ameweka mahindi the best. Praise the name of the living God. Amemwambia tumia, ulipanda gani? Nilipanda ilikuwa 614. Amemwambia sasa wewe mara hii jaribu DH 012. Jaribu DH 04. Hiyo sahihi ndio inafanya vizuri. Bwana asifiwe. Wakati tu unaweka chini pap, mvua imeenda. Praise the name of the living God. Ama like what is happening right now. Nimekuwa nikiona hata kwenye runinga kuna watu I saw in Marakwet, wale ambao tunatazama, si watu walikuwa wanabebwa na ndege. Bwana asifiwe. Na Mungu naye huwa anasababisha mambo. Yaani mtu Mungu anakuletea tu ndege kwa lazima, hujaipanda. Praise the name of the living God. Anasababisha bila passport unaingia kwa ndege, mnaenda, mnachukuliwa kama rais. Praise the name of the living God. Jamani, sichekelei wale watu, lakini si amepanda ndege na wewe hujapanda. Haleluya. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Now that was not my point, but I also kuna vile ambavyo hiyo mvua imesababisha wamepanda ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walipanda ndege kwa sababu ya maji na mafuriko. Praise the name of the living God. Akina Neli wametuambia ya kwamba Botwa maji Sabwani imefuri, hakupitiki. Praise the name of the living God. Kuna watu wa wanapanda ufuoni, hayo mahindi yamefunikwa na mafuriko. Praise the name of the living God. It is God who knows how to manage the weather. Praise the name of the living God. So even as we are giving, tunapeana tukijua si kwa ujuzi wetu, si kwa agronomist ambaye alitusaidia, ni Mungu ambaye alisaidia. Praise the name of the living God. Kuna mahali fulani katika kitabu cha Wakorintho Paulo akasema, kama mimi nilipanda na Apolo akamwagilia maji, lakini tumshukuru Mungu ambaye alisababisha vifanye nini? Vimee.
Praise the name of the living God. Agronomist alikupatia mwangaza na ukapanda hiyo mbegu, lakini ni Mungu aliyesababisha, ni Mungu aliyezuilia mafuriko, ni Mungu ambaye alitengeneza akasema, wacha inyeshe leo, isinyeshe kesho, wacha inyeshe hapa, wacha isinyeshe kule, na wacha inyeshe. That is the management of God, and we have all the reasons to give back to him. Praise the name of the living God. So even as we are giving, tunapotoa, tunatoa tukijua kwamba ni Mungu ambaye aliregulate weather. Kama si yeye haingewezekana. Sijui kama ninawasiliana na mtu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, something we need to know about giving the best even as we give. Jambo la tatu ambalo inafaa tukaweze kuangazia ni he is the one who gives us prosperity, the ability to acquire wealth. He's the one who gives us prosperity and the ability to acquire wealth. Deuteronomy chapter number 28 and verse 11, we see what the Bible says very quickly. Inasema namna gani? Biblia inasema, the Lord will make you prosper abundantly with the children, the offspring of your livestock and your land's produce in the land the Lord swore to your fathers to give you. Na hapo awali utaona ya kwamba tunapoanza kitabu hicho cha Deuteronomy chapter number 28 imesema ya kwamba iwapo mtazishika amri zangu. Alafu Biblia inasema ya kwamba ni yeye ambaye atawasaidia kuwapatia mali ama ustawi na watoto wenu na pamoja na mifugo pamoja na hata produce yote ya mashamba. Praise the name of the living God. So sometimes I do say this, wakati mwingine hasa kanisa limezingatia sana mambo ya mavuno. But let me tell you now, nikupanue akili yako wewe ambaye unanisikiliza, ni ya kwamba wakati mwingine hata ng'ombe, Bwana asifiwe, hiyo iko katika hiyo category. Praise the name of the living God. Mungu amekujalia ng'ombe wamezaana vizuri, lete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuku wako Mungu amesaidia, wameagua wote. Mungu amesaidia vifaranga wamekua. Can you bring? Kuna mahali fulani in the book of Leviticus inasema ya kwamba unapohesabu wanyama wanaopita chini ya baa, unahesabu ule wa 10 unapeleka kanisani. Praise the name of the living God. The Bible says that. Hallelujah. Wakati mwingine tunapanda hata mboga. Bwana asifiwe. Lakini unapata ya kwamba mtu haoni kwamba hiyo mboga inaweza pelekwa malimbuko kanisani. Praise the name of the living God. Wengi tumezingatia sana mahindi, but the Bible has talked about what? The produce of your land. Bwana Yesu asifiwe. Si wengine wetu tunapanda mimea tofauti tofauti, tunapanda maharagwe, tunapanda zile ambazo zinaitwaje? Mishiri kwa Kiingereza wanasema namna gani? Bwana asifiwe. French beans. Jina la Bwana lipewe sifa. We are planting those things. So Biblia imesema that produce inafaa pia kumbuka Mungu na hizo vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakumbuka Mungu na hizo vitu, Mungu mwenyewe pia ndiye atakayekusaidia, maana ndiye anayekupatia uwezo. Hebu tupatie huo mstari mwingine and the book of Deuteronomy tuweze kuona that other scripture tunapomalizia, and then we pray together in the name of Jesus Christ. Tuone vile ambavyo maandiko yanasema. Now, if you faithfully obey the Lord your God and are carefully to follow all his commands I am giving you today, the Lord your God will put you far above. No, not really that one. Kuna 8:18, yes, sorry. But remember that the Lord your God gives you the power to gain wealth in order to confirm his covenant he swore to your fathers as it is today. Yeye ndiye anapatiana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni biashara, it is God who gives you. In fact, kuna nakala zingine ambazo zinasema kwamba he is the one who gives you the ability to make profits. Praise the name of the living God. Ile faida ambayo unapata ni Mungu ambaye anakuwezesha kuweza kuipata. Jina la Bwana lipewe sifa. Si kwa ujuzi wako, si kwamba umeenda, ndio tunaenda tunafanyiwa mazoezi, maybe tunafundishwa kuhusu jinsi ya kuweza kufanya biashara vizuri, but brethren, I want to tell you, without God bado haitawezekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni yeye ambaye anatupatia uwezo wa kuweza kupata mali, Wa kuweza kuleta kufanya kupata utajiri. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumrudishia na kumwambia God, had it not been of you, I would not be where I am. Praise the name of the living God. Kuna watu mtu anasema, hey, naona saa hizi Mungu amenisaidia mwaka huu. Haleluya. Na kuna mahali fulani Biblia inasema ya kwamba kuna mtu ambaye baada ya kupata, katika kitabu cha Luka somewhere, the Bible says baada ya mtu kupata vitu akaweza kuvuna vizuri, the Bible says akasema nitakula na nikunywe na nitengeneze maghala makubwa, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, siku hii ya leo nahitaji roho yako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unaweza ona ya kwamba maybe Mungu amekusaidia, umeweza kupata vitu alafu kasema wacha nipige sherehe, but our God cannot be mocked. It is him who helps us. Praise the name of the living God. Ni yeye anatusaidia wapendwa, ni yeye ametuwezesha tukapate vile vitu ambavyo tumeweza kuvipata. Ni yeye ametuwezesha tukasomeshe watoto. Ni yeye ametuwezesha tukapita ile interview. Ni yeye ametuwezesha hiyo mimea iweze, kama watu mvua imenyesha nyingi, wengine mahindi yao yameoza. Brethren, kama si Mungu kufunika yako, wapendwa, haingewezekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Si kwamba ulijua timing sana, but it is God who protected her. Now it has come a time to return back to him. Praise the name of the living God. Anasema, just give me a tenth and I will be glorified. Praise the name of the living God. Ninapomalizia, even as we are giving unto God, we should also remember we can give anything and even the quality time. Bwana Yesu asifiwe. Si tu mambo na kusema, kuna watu wanasema, pastor, si after all. Kuna mahali fulani, by the way, I was talking to somebody ambaye tulikuwa nimemtembelea mzee ambaye haji kanisani, na akaniambia, pastor, si nimekupatia bibi na watoto. Praise the name of the living God. As in, si watoto, mke wake anakuja na watoto wake. So akawa ananichallenge, ananiambia hata kama mimi unioni, kuna mke wangu na watoto. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. But I've come to tell you, God needs you individually. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhitaji. Remember during that day, we are not going to go in heaven for an account or because of an account of somebody. Ati kwa sababu fulani ni mwema, hata fulani ataenda. Hata mimi wanaambia mke wangu, mbali na kwamba I am a reverend, haimaanishi wewe pia unaweza enda una my account. Hapana. Siku ya mwisho itakuwa ni kila mtu peke yake. Praise the name of the living God. Wanangu watahukumiwa kivyao, sio kama hawa watoto wa bishop. Hapana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mpendwa, huenda unatumana, unatoa tithe mzuri, lakini ni vizuri pia wewe mwenyewe. Biblia inasema toa mwili wako, nafsi yako kama dhabihu iliyo hai. The book of Romans chapter number 12. Praise the name of the living God. I beseech you, brethren, that you may give your bodies as living sacrifice. Praise the name of the living God. Siku moja nikawa nasema hii hadithi ambao nitairudia tu miaka mingi katika huduma yangu kabla Yesu akuje, ya kwamba kama vile ambavyo mumekuwa mkiona tukienda pale supermarket, hapo Khetias, kuna mama pale huwa anaketi hapo na ni kiwete, na utapata pia mbali na ile kuna watu ambao huwa unapata ameweka kuna madamu and then ameandika pale kikaratasi cha magonjwa ambayo anayapitia ama inafaa aende atibiwe. Wangapi wameona vitu kama zile? Praise the name of the living God. Oh, hatujaona. Bwana asifiwe. Kuna mnaweza pata mgonjwa alafu ameandika maybe anahitaji kwenda surgery. Hata wengine wanatembeza vikaratasi. Praise the name of the living God. Na wanasema maybe inafaa ipelekwe upasuaji mahali inahitajika pesa. So wanatembea na kile kikaratasi, ana msaidizi wake. So anaomba msaada. Bwana asifiwe. Now there was somebody ambaye alikuwa anahitaji msaada kama yule. Praise the name of the living God. Pakawa na nguruwe na ng'ombe alafu na kuku. Bwana asifiwe. So they were passing around Na ikawa ya kwamba wakati waliona, wakaona kile kikaratasi and they felt sorry because of that person. Na yule mtu wakaangalia kile kikaratasi, wakasoma na wakaona, hey, huyo mtu inafaa tumsaidie. So nguruwe na ng'ombe pamoja na kuku wakaambiana, ni kweli huyu mtu anahitaji usaidizi. This is very bad, inafaa tumsaidie. Bwana asifiwe. So kuku akawa wa kwanza akasema mimi, sababu walikuwa wameandika pale inahitaji yai, inahitaji awe akikula yai, alafu pia inafaa atumie maziwa. Praise the name of the living God. Alafu pia inafaa atumie nyama ya nguruwe. So kuku akashout akasema, sasa mimi hilo yai mimi nitafanya nini? Nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe naye kwa furaha akasema, even me I've touched, ninaenda kutoa pia maziwa. Bwana asifiwe. Nguruwe akatazama chini, machozi yakaanza kumtoka. Unajua ni kwa nini? Praise the name of the living God. Maana alihitajika atoe nyama ya nguruwe, na kutoa nyama ya nguruwe lazima nguruwe angefanywa nini? Angechinjwa. Hao wengine ni kutoa tu yai, yai linatolewa na kuku anaendelea pikokokokokode, anaendelea na maisha. Ng'ombe maziwa yanakamuliwa, anaenda bo na anaenda kula nyasi na anaendelea na maisha. Praise the name of the living God. Lakini nguruwe lazima angeuawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Many people fear to kill themselves. Am I talking to somebody? Bwana Yesu asifiwe. Pastor, umehitaji nini? Tumesema nyama inahitajika. Okay, sawa sawa, nitapeana nyama kilo 1. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, unasema nini? Fungu la 10. Oh, pastor, basi yangu liona, angalia kwa paybill nimetumana fungu la 10 ya si kama ninaelimisha mtu mahali. Lakini sasa ninahitaji wapendwa tuweze kuingia kanisani kwa sababu ya maombi. Pastor, I'm so busy. Oi, Pastor. Simama kwa miguu zako, we pray together. Thank you, Jesus. We worship you.